Baada ya kuwa nimekujuza kwamba tulikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Singida Black Stars, na baada ya hapo tukafanya recovery kwa wachezaji na training sessions zimeendelea kama kawaida. Leo kama ambavyo nilikujuza mwanzo, ulikuwa ukiona tulikuwa tuna shadow players, wachezaji ambao ni vivuli. Lengo lilikuwa, mwalimu atatuambia lengo la kutumia vifaa hivi kwa kuandaa vijana. Lakini tuanze kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars, Mwalimu Kim, mechi kama ile ambayo tulishinda bao 2-0 ilikuwa ina maana gani kwako wewe kama coach na kwa wachezaji?
Kama jinsi ambavyo umeuliza hili swali kwamba ilikuwa ina maana gani machi ya Singida Black Stars under 20 na Cheyo Academy. Zile machi ndizo muhimu na ndizo nzuri kwa watoto hawa wa academy. Unajua level ya academy sio level ya daraja la tatu wala la pili. Level ya academy is at least daraja la kwanza, mwana championship under 20 ya club level za ligi kuu na ligi kuu yenyewe, kwa sababu kwenye academy players wanafundishwa scientific playing to win. Sasa ule mchezo ulikuwa na maana kubwa sana, na ndio maana hata wachezaji walipata kuenjoy kwa kucheza kwa uhalisia jinsi walivyo, kwa sababu ni kiwango ambaye ni halisia kwao. Walicheza vizuri sana na walipata matokeo mazuri sana, kwa sababu walikutana na timu ambayo ni ya level yao kimsingi. Ujue wakati fulani mchezo wa football una tabia yenye kukera.
Ndio.
Unaweza ukacheza na timu ya level ya chini ukapata matokeo lakini kwa performance mbaya. Unaweza ukacheza na timu ya level ya chini usipate matokeo, ukapoteza matokeo. Lakini unapocheza na timu ya level yako au ya juu ya level ukacheza vizuri zaidi na ukapata matokeo hata usipopata matokeo. Mfano unaona hata machi za ligi ya NBC,
Tanzania. Ndio.
utaona timu kama Mashujaa ilicheza na Simba, walicheza vizuri mno, waliweza kuwabana Simba wakapata gol kwenye dakika za mwishoni. Lakini wakikutana wenyewe kwa wenyewe, watu wa level yao kidogo, unaona kunakuwa kuna tofauti kidogo, game inakuwa ngumu sana, lakini haiwi kama jinsi walicheza na wale wakubwa.
Kwenye level moja. Na hivi tunavyozungumza ticha, leo wamepoteza bao 1-0 dhidi ya Tabora United.
Ndio kama ya unaona kama hivyo sasa wamepoteza. Kwa hivyo mara nyingi timu inapocheza na level ya kwake inaweza ikacheza vizuri sana na ikapata matokeo, lakini icheza na level ya chini ikacheza vibaya na ikapata matokeo, au ikacheza vibaya na isipate matokeo pia. Sasa tumecheza na Singida Black Stars kwa sababu ndio level ya hawa watoto wa kwetu under 20. Walicheza vizuri sana kama jinsi nilisema mwanzo, wakapata matokeo ya 2-0. Ili wa motivate kwa kiwango kikubwa. Hata kesho yake tena tulicheza machi nyingine ambayo tulicheza na timu ya daraja la tatu hapa ndani ya mkoa wa Tabora, inaitwa The Kick. Ilikuwa ni machi nzuri wachezaji, kwa sababu jana wamecheza kwa level yao, wakacheza na timu ya daraja la tatu, walirudia, walicheza vizuri sana tena na wakapata matokeo ya goli 3 na kwa uzuri sana. Umeshaniona? Kwa hivyo ni aina za mechi ya machi ambazo natamani nahitaji tuzipate mara kwa mara ili kuwafanya vijana wauboreshe ule ubora wao.
Okay, Mwalimu Christopher ametupa tathmini kwa ufupi tu kuhusiana na mchezo dhidi ya Singida Black Stars. Wachezaji walikuwa wako well motivated na baada ya kushinda bao 2-0 na wakaja kucheza tena mchezo mwingine wakashinda. Lakini baada ya hapo mwalimu akarudi katika viwanja vya mazoezi kuendelea kusahihisha makosa ambayo yalionekana kujitokeza katika michezo yote miwili. Mwalimu, baada ya mechi ile zote mbili tumerudi tena viwanja vya mazoezi. Mwendelezo wa vijana unaonaje na mapungufu ambayo huenda kwa namna moja ama nyingine yalijitokeza kwenye michezo ile sasa yameendelea kuwa yanafanyiwa kazi?
Ndio. Ya mara nyingi, kwa mfano mimi kwa falsafa yangu huwa ninaamini unapocheza vizuri na kupata matokeo mazuri unakuwa una deni kubwa zaidi la kuboresha timu, tofauti na ukicheza vibaya na ukipata matokeo mabaya, sababu unaweza ukaona moja kwa moja kilichopelekea ucheze vibaya au upate matokeo mabaya. Sasa ukicheza vizuri na ukapata matokeo mazuri ni ngumu kuona vitu vibaya vya kusahihisha. Kwa mimi sasa huwa inakuwa ni deni ya kuboresha yale mazuri ambaye yametokea. Na ndio kama jinsi umeona leo imebidi niingie kwenye program ya kutumia Shadow players board.
Of course nilikuwa nataka nikuulize huko sasa.
Aha. Imebidi nitumie shadow players board kwa maana ya kwamba wachezaji waweze kutrain kukimbia katikati ya opponents, lakini kupitisha mipira katikati ya opponents ili kuweza kuattack vizuri zaidi, kuboresha kile ambaye tulikipata. Kama machi ya Singida tucheza vizuri tukapata goli 2. Machi na hawa The Kick tukacheza vizuri tukapata goli 3.
The kick.
Sasa natamani tucheze na timu kama ya Singida tena. Kwa mfano wanakuja hapa Azam, wanakuja hapa Yanga under 20. Natamani tucheze na hao tushinde kuanzia goli 3 na kuendelea. Kwa hiyo ndio maana nikachukua yale mazuri ambayo waliyafanya wachezaji niyaboreshe yawe mabora zaidi ya vile jinsi yalikuwa. Ndio maana umeona leo tumetumia shadow player boards pamoja na wachezaji wenyewe halisia. Shadow player board zilikuwa 9, lakini na wachezaji halisia walikuwa 5. Kwa maana ya kwamba baada ya kupita kwenye shadow boards unakutana na wachezaji halisia sasa. Lengo na umeona goli zimefungwa.
Of course.
Ya, goli zimefungwa na movements zilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo ni katika kuboresha tu. Hii maana yake ni kwamba wiki ya kesho tena, amini wiki ya kesho tena tuangalie how to defend sasa. Sababu wanasema unaweza ukalenga kwenye kuboresha zaidi jinsi ya kutengeneza na kuzibadilisha nafasi kuwa magoli, lakini ukakutana na mtu na yeye unatengeneza unabadilisha na yeye anabadilisha nafasi kwako pia.
Namna gani ya kujilinda,
Kwa hiyo baada ya kuboresha hapa ambapo tulipata matokeo mazuri, sasa tutarudi tena tuboreshe na kwamba na wao wasipate matokeo kwetu tena.
namna gani ya kuweza kufunga makufuli zaidi huku nyuma, kwamba kama tunaweza kufunga basi walao wanaokuja kutushambulia wasiweze kupata nafasi ya kutufunga sisi pia.
Ndio.
Asante sana Mwalimu Christopher.
Nashukuru, asante sana.
Bana, mazungumzo yetu ndo hivyo yameweza kumalizika na Mwalimu Kim Christopher, mwalimu wa Cheyo Sports Center. Mara zote nimekuwa nikipata nafasi ya kuzungumza naye, ananipa tathmini ya kile ambacho anakiona katika viwanja vya mazoezi. Unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ambayo ni Instagram ni Cheyo Sports Center, lakini pia katika tovuti yetu ya www.cheyosportscenter.com. Mimi ni Abdulaziz Mrisho Mgawe Wamba. Nitaendelea kuwa nakupa update taratibu kuhusiana na kile ambacho tunakifanya katika kituo chetu cha kukuza na kulea wachezaji hapa Tabora, na mara nyingi tunafanyia mazoezi katika uwanja huu wa Tabora Boys. Kwa hiyo nikusii, endelea kutufuatilia katika peji zetu za Instagram pamoja na katika tovuti yetu kujua ni nini ambacho tunakifanya. Leo Mwalimu Christopher amekwambia kwa uchache tu swala la kutumia players shadow. Nafikiri umeweza kuona namna gani tunaweza tukatumia wachezaji vivuli na wachezaji wakajua wapi wapeleke mpira mahala ambako hapata kuwa pana mgongano wa wachezaji zaidi. Karibu mpaka wakati mwingine, asante kwa kutufuatilia.